Leo natamani tujifunze pamoja namna bora ya kuweka malengo yako kwa kutumia mfumo wa SMART Goals. SMART Goals sio theory tupu, isipokuwa ni njia ambayo imejaribiwa vya kutosha, imetumika miaka mingi katika biashara, katika elimu, katika mafunzo ya maendeleo ya mtu binafsi na kuleta matokeo ambayo ni thabiti. Kwa historia, SMART Goals haikutokea tu hewani, isipokuwa msingi wake unatokea ule mwaka wa 1980 wakati ambapo mtaalam wa usimamizi pamoja na mwanasheria ambaye anaitwa George T. Doran alipoandika makala yake katika jarida la Management Review, akaweka muundo ambao viongozi wa mashirika wanaweza wakautumia ili malengo yao yasibaki kwenye makaratasi tu, bali yawe malengo ambayo yanaweza kudumu na kutekelezeka kwa wakati na wakati. Kwa hiyo tangia 1980 mpaka hii leo mfumo huu umeweza kuenea kote duniani wa SMART Goals katika maeneo ya biashara, mashule, coaching, therapy na maendeleo ya mtu binafsi. Kwa hiyo kila mtu aliyekuwa makini kwa kutumia mfumo huu wa malengo aliweza kufanikiwa kwa namna moja au nyingine. Sasa SMART Goals ni nini hasa? Ni neno tu hili la Kiingereza, yani SMART, ambacho ni kifupi cha maneno yafuatayo. S ikisimamia specific, yani mahususi. Lengo lisio mahususi haliwezi kukufikisha popote, na ndiyo Bwana George akasisitiza lengo linapaswa liwe mahususi. Yaani unataka nini haswa? Unataka nini haswa? Kwa mfano, usiseme tu nataka kuboresha afya yangu. Hiyo haiwi lengo. Isipokuwa unaweza ukasema nataka nipunguze kilo 5 kwa miezi 3. Hilo ndio linakuwa lengo. Hata katika Biblia kuna kisa cha Bartimayo ambaye alikuwa ni maskini kipofu aliyepoteza heshima. Aliita mara nyingi, Yesu mwana wa Daudi nionee huruma, Yesu mwana wa Daudi nionee huruma. Yesu akageuka akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Ili hali tukijua Yesu anajua yote, Yesu anajua haja za moyo wetu wote. Alimuuliza bado Bartimayo, unataka nikufanyie nini? Si kwamba Yesu hakujua shida ya Bartimayo ni ipi, lakini Yesu aliweka wazi ya kwamba mtu ambaye yuko mahususi, yani specific katika kile anachokitaka, ndiye anafanikiwa. Bartimayo kwa haraka haraka alisema ninataka nipate kuona, na kweli alipata kuona. Hata wewe uwe mahususi, kwa sababu hata Mungu wako yuko mahususi. Kwa wanaoamini maneno ya Mungu, Mungu amekuwa hata mahususi kwako, akikuomba 10% ya 100, yani zaka. Yeye mwenyewe yuko mahususi kwa vitu anavyovitaka kwako. Kwa hiyo hata wewe uwe mahususi katika malengo yako, hiyo italeta ufanisi. M ikiwa measurable, linalopimika. Kama upimi maendeleo, hujui kama linasonga. Yaani unatakiwa ujue ili uweze kufahamu ya kwamba maendeleo ya malengo yako yanasonga au yamesimama. Yaani uwe una lengo linapimika kwa kilo, liwe linapimika kwa thamani kama ni shilingi ngapi, liwe linapimika kwa hatua, labda hatua ngapi. Lengo lisiyopimika linakuwa ni kama hewa. Kwa hiyo usiseme tu natamani kuwa tajiri. Je, kuwa tajiri wa mamilioni? Je, kuwa tajiri wa mabilioni? Je, kuwa tajiri wa matilioni? Usiseme tu nataka kuwa maarufu. Je, kuwa maarufu kwa eneo lipi? Je, kwa eneo la Afrika? Je, kwa eneo la East Africa? Je, kwa eneo la Tanzania? Je, kwa eneo la dunia kote? Hakikisha lengo lako linakuwa katika kipimo. Achievable ikisimamia na A.
yaani linalowezekana. Usijidanganye. Lengo linapaswa kuwa ndani ya uwezo wako wa kimazingira na muda pamoja na rasilimali ulizonazo. Yaani usijiwekee lengo ambalo hauwezi. Ninajua kwa Kristo tutakimbilia yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana, lakini nitakurudisha hapo hapo. Neno lilisema wazi, yasiyowezekana kwa mwanadamu kwa Mungu yanawezekana. Ina maana neno hilo hilo linakubali ya kwamba kuna ambayo hayawezekani kwa wanadamu. Kwa hiyo usiweke lengo ambalo hutaliweza. Kwenye Biblia, mfalme mmoja ambaye anaitwa Daudi alijipa lengo zuri kabisa la kumjengea Mungu hekalu, lakini Mungu alimwambia hutaweza. Kuna sababu za kiroho ambazo zinasababisha usiliweze, na hivyo hiyo ilikuwa ni sababu ya kiroho inayosababisha Daudi asiliweze. Kwa hiyo kwa Daudi hakuweza kujenga hekalu kwa sababu ya sababu za kiroho. Wengine kuna malengo ambayo tunaweza tusiyaweze kwa sababu za kiakili, kwa sababu za kiuchumi, kwa sababu za kimazingira. Kuna malengo tunaweza tusiyaweze kwa sababu za maisha ya hapa na pale na tusiliweze. Kwa hiyo hakikisha unaweka lengo unaloweza. Katika Biblia pia, kitabu cha Mathayo 25 kuanzia mstari wa 14, Yesu anatoa mfano wa bosi mmoja ambaye alitamani kusafiri. Aliwaita watumishi wake watatu, aliwagawia talanta, yani fedha mbalimbali. Biblia inaweka wazi, aliwagawia kila mmoja kwa kadri ya uwezo wake, kwa kadri ya uwezo wake. Mwingine alikuwa na uwezo mkubwa sana, alimpatia talanta 5. Mwingine alikuwa na uwezo wa kati, alimpatia talanta 3. Na mwingine alikuwa na uwezo mdogo, alimpatia talanta 1. Neno hilo linakiri ya kwamba kuna mambo ambayo unayaweza na kuna mambo ambayo hayawezekani, na sio kwamba kila kitu unakiweza kwa kila wakati. Kuna mengine hauyawezi kwa sababu ya muda, kwa sababu ya rasilimali, kwa sababu ya mazingira. Kwa hiyo lengo lako hakikisha liwe ndani ya uwezo wako. R ikisimamiwa neno relevant, yaani lenye maana kwako. Unafanya kwa sababu gani? Kwa nini unafanya hivi? Je, linaendana na maisha yako? Je, linaendana na maono yako? Je, linaendana na maadili yako? Je, linaendana na majukumu yako? Yaani, fanya lengo ambalo linaendana na mfumo mzima wa maadili yako. Nitatoa mfano kidogo kwa Muislamu. Yawezekana wewe kuna vitu kwa imani yako umezuiliwa usiviguse, usivile, usivitumie kulingana na imani yako. Sasa unapoviweka katika malengo, labda utashiriki katika biashara yake, labda utashiriki katika kazi yake, inakuwa kinyume kabisa, halina umaana kwako. Kwa hiyo hakikisha lengo lako unalifanya kwa umaana na kulingana na maadili yako na maisha yako na maono yako, liwe relevant, yani lenye maana kwako. T ikisimamia time bond, lenye muda maalum. Bila muda wa mwisho wa lengo lako au malengo yako, hakuna msukumo. Weka tarehe ya kwamba mpaka kufika mwezi wa 3 nitakuwa nimelipa madeni yangu yote. Mpaka kufika mwezi wa 6 nitakuwa ni mtu ambaye nina afya njema. Labda mpaka kufika mwaka mmoja, yani miezi 12, nitakuwa nimejikomboa kiuchumi. Kwa hiyo hakikisha lengo lako linakuwa lina muda maalum. Usipolipa muda maalum, utakuwa tu unaishi kwa hadithi za kusema kesho, kesho, kesho au mwaka kesho au mwezi ujao. Isipokuwa ukijipa muda maalum, utakufanya uwe na kasi ya kufukuzana na lengo lako, na hiyo itakuondoa kwenye maisha ya kukaa kwa uzembe, ya kupumzika kwa uzembe, isipokuwa utakuwa una spidi ya kufukuzana na malengo yako. Wakati tunasoma shule, tulipokuwa tukifanya mtihani, pale kwenye mtihani tuliambiwa mtihani huu utaufanya ndani ya masaa 3. Kwa hiyo ndani ya masaa 3 hujamaliza mtihani, basi karatasi huchukuliwa na mwalimu. Kwa hiyo hakikisha na wewe malengo yako yanakuwa ni kama mtihani wa shule. Ujipatie kabisa muda maalum kwamba mpaka kufika kipindi fulani niwe nimekamilisha lengo hili. Sasa kwa nini SMART Goals inafanya kazi? Kwa sababu haitegemei hisia. Yenyewe inakupa mambo makuu matano. Jambo la kwanza, inakupatia ufafanuzi, na hapa ndio pale kwenye specific. Unajua kabisa nini unachokitaka. Jambo la pili, inakupatia uchambuzi, unapima safari yako, measurable. Jambo la tatu, uhalisia, inapima uko kwenye uwanja gani unaowezekana, yani achievable. Jambo la nne, inakupatia umuhimu, unafanya kitu chenye maana kwako, ndio hapo tumesema relevant. Jambo la tano, inakupatia muda, unakimbiza tarehe na sio tu ndoto. Hivyo ndio sababu watu wanaoweka malengo yao kwenye mfumo wa SMART hupiga hatua mara 10 zaidi kuliko wanaokaa tu wakitamani kuwa watu fulani bila kuweka malengo. Sasa namna ya kutumia SMART kwenye maisha yako, kuna hatua za kufata. Hatua ziko 4. Hatua ya kwanza ya kufata, andika lengo lako moja kuu. Usijaze daftari, we andika tu moja lenye uzito, lengo moja kuu lenye uzito. Liko jambo moja, huenda ni jambo lako la kiroho, liandike. Huenda ni jambo lako la kiuchumi, liandike. Huenda ni jambo lako la mahusiano, andika jambo lako moja tu. Uliandike moja tu, jambo lako moja tu. Hatua hiyo ni ya kwanza. Alafu hatua ya pili, litafasiri katika SMART moja moja, ukijiuliza yafuatayo: ninalolitaka ni lipi hasa katika hili? Kwa mfano labda la kiroho, labda ninataka kwenda mbinguni, hilo ndio ninalolitaka kabisa. Okay. Labda ninatamani kuwa na uhuru wa kiuchumi, hilo ndio ninalolitaka. Kwa hiyo kwenye ile hatua ya kwanza umeandika pale kwamba ninatamani kuwa na uhuru wa kiuchumi. Hiyo ni hatua ya kwanza. Sasa hatua ya pili unaingia, unalitafasiri kwa kutumia SMART. Okay, ninalolitaka ni lipi hasa? Kuwa na financial freedom, kuwa na uhuru wa kiuchumi. Kuwa na uhuru wa kiuchumi ina maana nisiwe na madeni, ina maana niwe na saving balance ya kutosha. Okay, nitajuaje kama nimetimiza? Hatua zipi zitanionyesha mimi nina uhuru wa kiuchumi? Unaandika labda sitakuwa tena ninadaiwa, labda saizi nimeishi kulingana na kipato changu. Hatua ya tatu, nawezaje kulifanya kwa rasilimali nilizonazo? Ninawezaje? Sawa, ninatamani kuwa na financial freedom. Kwenye hicho kipengele sasa cha achievable. Okay, basi nitaishi kulingana na kipato changu. Kwa hiyo nitapunguza matumizi yasiyo ya muhimu ya maisha ili niweze kuwa huru. Je, linaendana na msimu wangu wa maisha? Je, kwa sasa ninaweza kuwa na uhuru wa kiuchumi? Kwa sasa linaendana? Alafu Nitaliweza ndani ya muda gani? Je, ninatamani kuwa na uhuru wa kiuchumi ndani ya muda gani? Je, ni kwa mwaka mzima au kwa miezi 6? Halafu ukisha yaweka katika mfumo wa SMART, hatua ya tatu, unagawa lengo lako kwenye hatua ndogo ndogo. Sasa umeshapanga hapo, labda ni lengo la mwaka, sasa unaligawa katika hatua zako ndogo ndogo. Hiyo ni hatua ya tatu, ambapo inakupa mpango mzima wa kuanzia siku yako unapoamka mpaka utakapokuwa umelala, umefanya nini kutimiza lengo lako. Siku, alafu wiki, alafu mwezi mpaka mwaka, kulingana na muda maalum wa lengo lako. Kwa hiyo inakupa nidhamu ya matumizi mazima ya siku, wiki na hatimaye mwezi na mwaka kulingana na lengo lako. Hatua ya nne, unafanya tathmini kila wiki au mwezi. Hii ndio sehemu ya muhimu kabisa, kwamba leo nimewezaje kutimiza lengo langu. Kwa mfano, mimi hapa nimejiwekea malengo ya kwamba kila siku niwe nakutana na watu 200 kuambia habari njema, kuambia maneno ya matumaini. Kwa hiyo kila siku huwa ninawaza ni watu wangapi wameingia kwenye Zoom, kwenye maombi yangu ya Zoom ya mchana, kwenye maombi yangu ya Zoom ya asubuhi, ni watu wangapi wameangalia Insta yangu, ni watu wangapi wameangalia YouTube yangu. Kwa hiyo ninaona nimevuka goli. Kwa hiyo kila siku huwa nafanya tathmini. Kwa hiyo fanya tathmini pia binafsi ya kila siku. Je, umesogea vipi kwenye malengo yako? Usisubiri mpaka mwezi wa 12, usisubiri mpaka mwaka mpya. Anza kidogo kidogo kufanya tathmini kila siku. Hata Mungu wakati anaumba, ilipokuwa jioni, Mungu akasema ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Kila siku Mungu alifanya tathmini. Sasa mambo ya muhimu kabisa ya kutumia SMART goals ili kuongeza kasi ya malengo yako na ufanisi wa malengo yako na uthabiti wa malengo yako. Mambo ya muhimu kabisa. Kwa mfano, lengo kama ni kuanzisha kipato cha ziada kwa yule ambaye unafanya kazi, umeajiliwa, labda lengo ni kuanzisha kipato cha ziada. Tutumie mfano huu. Kwanza kabisa, kwenye specific sema nataka kuanzisha kazi ya kutoa labda huduma ya ushauri kulingana na skill yangu kama Pastor Mabamba. Measurable, unaweza ukasema nipate wateja watano wa kwanza tu ndani ya miezi 2. Hiyo ni measurable. Achievable, nitaanza kwa matangazo kupitia WhatsApp ambayo ninayo, ninaweza, Instagram ambayo ninayo, ninaweza, na wao wenyewe wakifanya referrals, yani wakinisema. Sitatumia energy kubwa ya kufanya advertisement kwa sababu labda uchumi wangu hauniruhusu saizi kutoa matangazo. Relevant, linanisaidia kuongeza mapato yangu na kukuza taaluma yangu. Kwa mfano, yani nitaongeza kipato cha nje ya ajira yangu na taaluma yangu. Na time bound ni kwamba nipate wateja hao kabla ya mwisho wa mwezi wa pili. Yani hao wateja wangu niliowawekea watano niwapate kabla ya mwezi wa pili, inabidi niwapate. Hapo tayari una lengo halisi na sio ndoto. Nina imani umejifunza kitu. Mtu asiyekuwa na malengo atasubiri bahati, na bahati maana yake ni maandalizi sahihi yaliyokutana na wakati sahihi. Kwa hiyo malengo mazuri hayahitaji bahati, unahitaji mfumo na si motisha ya muda mfupi. Tumia hii njia ya SMART Goal, utafanikiwa. Kumbuka, hata Mwokozi wetu Yesu Kristo alipoenda mbinguni alisema, ninaenda kuwaandalia makao. Maandalizi ya mapema yanakupatia ushindi. Ina maana hata mbinguni tunasubiri paandaliwe. Jiandae sasa.
ili usije ukaachwa. Jiandae sasa ili usije ukashindwa. Yesu anasisitiza, anasema ninaenda kuandalia makao, na wewe andaa kitu chako hapa duniani kabla Yesu hajaja. Mungu akubariki.
Usisahau kulike, kucomment, kusubscribe na kushare maudhui haya kwa ndugu, jamaa na marafiki ili kila mtu aweze kubarikiwa na maudhui haya. Kwa huduma za ushauri na saha katika masuala ya kijamii, kiuchumi, mahusiano, afya ya akili, ofisi zetu zinapatikana Makumbusho, Dar es Salaam, Millennium Towers, floor ya kwanza, office namba 20, Vicious Therapy. Pia unaweza ukaja physically ama unaweza ukapata huduma hii online. Book your sessions katika namba zinazopita kwenye screen yako. Unaweza kushiriki kuwezesha huduma hii katika akaunti zinazopita kwenye screen yako. Karibuni sana na Mungu awabariki. Mtumishi wa Mungu Endson Mabamba ni mtunzi na mwandishi wa vitabu mbalimbali ikiwemo Mtu Yeyote Asikudharau. Kitabu hiki kimejikita katika kukujenga kiroho, kiakili, kiuchumi na kijamii, lakini pia kinalenga kuwasaidia watu wote wenye msongo wa mawazo, ushauri na saha katika masuala mbalimbali ya kiroho, kijamii na kiuchumi. Lakini pia ni mwandishi wa kitabu kizuri sana cha Mirathi na Mtazamo wa Kiroho, Kisaikolojia na Kisheria. Kitabu hiki kitakusaidia kukupa mwanga namna gani ya kufanya maamuzi sahihi katika swala zima la mirathi kwa kuangalia upande wa kiroho, kisheria, lakini pia jamii inasemaje inapokuja swala zima la mirathi. Kupata nakala zako, wasiliana nasi katika namba unazoziona kwenye skrini yako. Vitabu hivi vinapatikana nchi nzima. Karibuni sana.